Ilinivutia sana mimi kuona kwamba kama amefikia hatua ya kufungua record label. So mimi nikapanga ratiba yangu, nikafika pale, ikabidi aanze kunionyesha, akanionyesha studio, akanionyesha ofisi, alinionyesha sehemu nyingi tofauti. Finally tukaenda kwenye bendi yake ambayo ndo atakuwa anafanya tour yake Afrika. Kwa hiyo wakati tuko kwenye band na mimi ni mwanamuziki, siwezi kukaa tu pale kwenye band naangalia. So wakati anaimba na mimi nasikiza ngoma zake nazipenda. So tukawa kama hiyo wakati anaimba na mimi nikawa kama na backup. Watu wakaiona kwamba mimi nafanya mazoezi na yeye, lakini hayakuwa mazoezi. Yeye alikuwa ananionyesha tu bendi yake, mimi mwenyewe nilienjoy kuwa pale na nilijifunza vitu vingi, kuona kwamba msanii wa ndani lakini pia amevuka nje kaenda kufanya vitu vikubwa na anaitreat vipi ofisi yake. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa kama naenda kuchukua skills na pia kujua ukitaka kufungua studio, ukitaka kumiliki wasanii, ukishakuwa na bendi vitu gani vya kufanya. So ni kama nimeenda kuonesha na appreciate kitu ambacho amekifanya, na nilikuwa nataka kujua kuna vitu gani vingine tofauti. Nilikutana na track ambayo pia amefanya na Wiz Kid, amefanya na French Montana pia alinisikizisha. So nimejua vitu vingi na pia nimejifunza vitu vingi sana tofauti. Yeah. Ilinivutia sana mimi kuona kwamba kama amefikia hatua ya kufungua record label. So mimi nikapanga ratiba yangu, nikafika pale, ikabidi aanze kunionyesha, akanionyesha studio, akanionyesha ofisi, alinionyesha sehemu nyingi tofauti. Finally tukaenda kwenye bendi yake ambayo ndo atakuwa anafanya tour yake Afrika. Kwa hiyo wakati tuko kwenye band na mimi ni mwanamuziki, siwezi kukaa tu pale kwenye band naangalia. So wakati anaimba na mimi nasikiza ngoma zake nazipenda. So tukawa kama hiyo wakati anaimba na mimi nikawa kama na backup. Watu wakaiona kwamba mimi nafanya mazoezi na yeye, lakini hayakuwa mazoezi. Yeye alikuwa ananionyesha tu bendi yake, mimi mwenyewe nilienjoy kuwa pale na nilijifunza vitu vingi, kuona kwamba msanii wa ndani lakini pia amevuka nje kaenda kufanya vitu vikubwa na anaitreat vipi ofisi yake. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa kama naenda kuchukua skills na pia kujua ukitaka kufungua studio, ukitaka kumiliki wasanii, ukishakuwa na bendi vitu gani vya kufanya. So ni kama nimeenda kuonesha na appreciate kitu ambacho amekifanya, na nilikuwa nataka kujua kuna vitu gani vingine tofauti. Nilikutana na track ambayo pia amefanya na Wiz Kid, amefanya na French Montana pia alinisikizisha. So nimejua vitu vingi na pia nimejifunza vitu vingi sana tofauti. Yeah. Ilinivutia sana mimi kuona kwamba kama amefikia hatua ya kufungua record label. So mimi nikapanga ratiba yangu, nikafika pale, ikabidi aanze kunionyesha, akanionyesha studio, akanionyesha ofisi, alinionyesha sehemu nyingi tofauti. Finally tukaenda kwenye bendi yake ambayo ndo atakuwa anafanya tour yake Afrika. Kwa hiyo wakati tuko kwenye band na mimi ni mwanamuziki, siwezi kukaa tu pale kwenye band naangalia. So wakati anaimba na mimi nasikiza ngoma zake nazipenda. So tukawa kama hiyo wakati anaimba na mimi nikawa kama na backup. Watu wakaiona kwamba mimi nafanya mazoezi na yeye, lakini hayakuwa mazoezi. Yeye alikuwa ananionyesha tu bendi yake, mimi mwenyewe nilienjoy kuwa pale na nilijifunza vitu vingi, kuona kwamba msanii wa ndani lakini pia amevuka nje kaenda kufanya vitu vikubwa na anaitreat vipi ofisi yake. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa kama naenda kuchukua skills na pia kujua ukitaka kufungua studio, ukitaka kumiliki wasanii, ukishakuwa na bendi vitu gani vya kufanya. So ni kama nimeenda kuonesha na appreciate kitu ambacho amekifanya, na nilikuwa nataka kujua kuna vitu gani vingine tofauti. Nilikutana na track ambayo pia amefanya na Wiz Kid, amefanya na